Endelea. Mungu alinena na Yusufu katika ndoto, katika maono ya usiku. Akamwambia Yusufu, chukua mtoto na mamaye na mtorokee Misri, maana mfalme anatafuta kumuua mtoto. Katika ndoto ya usiku. Na Yusufu na Mary wakatorokea Misri. Na Mungu alinena na wao katika maono ya usiku. Ndoto ni za muhimu sana. Bwana anakufunulia ya kwamba aliwafunulia hawa Mary na Yusufu ya kwamba tuna mtu ama maisha ya mtoto iko hatarini. Na wakaamka asubuhi na mapema wakatoroka. Mungu aliwaonya katika ndoto akawaepusha na kuangamia. Na ndio mstari wa 18 nasema, to preserve his soul from the pit, his life from perishing by the sword. Mungu ananena nasi kwa ndoto ili ahifadhi nafsi zetu, ahifadhi roho zetu, ahifadhi huduma zetu, biashara zetu, ahifadhi miradhi yetu, ahifadhi wokovu wetu kutokana na kuangamia. Amen. Kutokana na upanga. Ndio sababu atajitokezea ama atanena nasi katika ndoto. Maana kuna sometimes adui amepanga mabaya. Kuna sometimes vitu vimepangwa pasipo wewe kujua. Na maana Mungu anakupenda, hatapenda sana ama hatafurahishwa wakati majanga ama mambo mabaya yanakupata kabla haja kujulisha. Amosi 3 mstari wa 7 inasema, hakuna jambo ambalo Bwana atalitenda kabla hajawajulisha manabii wake na watumishi wake. Mambo yote yanayotendeka katika nchi yetu na katika maisha yetu, kuna mtu tu Bwana huwa anamuonesha, anamwambia kuna jambo litakuja kutukia mwezi huu, kuna majanga yatakuja kutukia. Na Bwana huwa anatujulisha haya maono haya yote, yeye hutuletea katika ndoto ili tuombe, tukanushe yale mabaya na yale mazuri tuombe yaje kutukia. Weka tu hapo kidole, tunasoma hapo Amosi 3 mstari wa 7. Bwana alimjulisha mfalme wa Misri yale atakayokuja kujiri katika nchi ya Misri miaka 14 ijayo. Farao akaota ndoto, Genesis chapter number 41. Usiende kule. Biblia inasema Farao akaota ndoto ya kwamba ng'ombe walionona 7 na wengine waliokonda 7, na hawa waliokonda wanameza walionona. Amina. Akaota masuke ama akaota masuke yalionona ama ngano walionona 7 na ngano wengine 7 waliokonda, na hawa walionona waliokonda wanameza wale walionona. Akaamka akiwa na ghadhabu sana, akatafuta mtu akumfasiria hiyo ndoto, akakosa mtu. Ikabidi wamtafuta Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alipokuja kufasiri hiyo ndoto akamwambia mfalme, ndoto hizi zote ambazo umeota ina meaning moja. Akamwambia kwamba kuna miaka 7 ya mavuno na mwaka wa 7 wa pili itakuwa ni ya ukame. Kwa hivyo miaka hii 7 tuhifadhi nafaka vizuri, alafu miaka hiyo nyingine 7 ijayo, maana itakuwa ni mwaka wa ukame na kiangazi. Na maana miaka hii 7 ya kwanza tutakuwa tumehifadhi nafaka ya kutosha, miaka 7 zijazo hatutahangaika. Unaona, hii ni ndoto ambaye Mungu alinena, alimzungumzia Farao katika ndoto, katika maono ya usiku. Anamuon, anamualert ya kwamba kuna kiangazi inakuja baada ya miaka 7. Are we together? Kwa hivyo prepare kukabiliana nayo. Na unaona kama hangalikuwa na uwezo wa kuota ama kuona maono ya usiku, wangalijikuta katika hali ya ukame, hali ya kiangazi, hali ya kukosa chakula pasipo kujua. Lakini maana Mungu anapenda wanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawapenda wanadamu sana, ndio sababu alituumba kwa mfano wake. Na maana Mungu hapendi tukiangamia, yeye huchukua hatua ya kunena nasi katika maono ya usiku, kutuonya ili tusije tukaangamia, tukaingia kwa mashimo. Anatuepusha na upanga. Na ndoto hizi ni za umuhimu katika maisha yetu. Ndoto ni madirisha ama ni malango ya unconscious feeling and thoughts. Ni wakati ambapo ni madirisha ama ni malango ya mbingu yanajifunua kwetu, yanatuonesha mambo yatakayojiri siku zijazo, miaka ijayo. Somebody shout amen. Na ni vyema kila mtu aweze kuelewa umuhimu wa ndoto. Bwana asifiwe. Ni vyema kila mtu apate kuelewa ndoto inamaanisha nini. Ndoto ni za muhimu sana. Kila mtu ni vyema apate kuelewa ndoto hizi zina manufaa kwetu. Na nchi ya Egypt iliponywa na baadaye ikaja kuwa superpower nyakati zile, kwa sababu mfalme wao alizungumziwa na Mungu katika maono ya usiku na akapata mtu wa kufasiri ndoto. Sisi wengi huota ndoto, lakini tunakosa mtu wa kutufasiria ndoto zetu. Na wiki hii utapokea ufasiri wa ndoto yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wengi wetu tumekosa kuelewa umuhimu wa ndoto, na tumekosa kuelewa hasa ni nini inayoambatana na maisha yetu, maana hatujaweza kuelewa ndoto zetu. Many of us don't understand what is happening in our lives because we don't understand our dreams. Wakati utakapoelewa ndoto zako, utajua ni nini ina happen kwa maisha yako, ama ni nini itakuja ku happen the next few days katika maisha yako. Kama ni kitu kibaya au ni jambo baya, utajua, maana unaelewa ndoto zako. Wakati Yusufu alielewa ndoto ya Farao, alimfahamisha kile kitakachojiri. Are we together? Akamwambia kuna kuja njaa baada ya miaka 7 kuanzia leo kutakuwa na ukame, na wakajiandaa wakahifadhi vyakula. Na wakati wa kiangazi ulipofika, walikuwa washajiandaa kukabiliana na kiangazi. Walikuwa washajiandaa, wamejenga tangi za maji, wamehifadhi maji, wamehifadhi dawa, wamehifadhi vitu vyote ambavyo vitawasaidia kukabiliana na miaka 7 ya ukame, maana walielewa ndoto zao. Na unaweza kosa kuelewa kile kinachotendeka kwa maisha yako kwa maana haujaelewa ndoto zako. Vitu vinakupata kwa ghafla, mambo yanakuumiza yanakupata, maana haukuelewa ndoto zako. Lakini unapoelewa ndoto zako, maana ndoto huja kabla ya madhara. Unaona maono kabla madhara ya kufikie. Na wengi wetu hapa baada ya kupata madhara ndio unasema niliota ndoto fulani fulani ameaga, niliota ndoto fulani nimepata cheo mahali fulani, lakini unapata hiyo cheo haujapata, maana haukuelewa ndoto yako na ukapitwa na hiyo cheo. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukielewa ndoto yako hautahangaika maishani. Dream is a spiritual monitoring system which help us to deal with our physical lives. Ndoto tunaweza kusema ni za kifaa cha kiroho. Are we together? Tunaweza ita kwa leo tuna CCTVs. Utaona CCTV zimekuwa installed everywhere. Hata wakati tunapolala, unaamka asubuhi, unaenda kwa hiyo device yako ya kompyuta, unaanza kuview vitu vilivyotendeka the whole night wakati haukuwepo. Kwa hivyo ndoto huwa ina monitor our spiritual life, inatuonesha yatakayojiri. Maana maisha haya tunaishi leo, mambo yote ambayo tunakutana nao leo nitaisema vipi? Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo tunaishi leo kwanza yalikuwa rohoni. Utaona uliona kwa ndoto yako ukilipa pesa nyingi, uliona kwa ndoto yako siku fulani umegonjeka ukaamka na siko hospitalini, si mimi niko tu mzima. Hapa inakuonesha kwamba hapa mbele kuna hali ya kutingiza afya yako inakuja. Dream is a spiritual monitoring system. Ina monitor your spiritual life ambaye itakuwezesha kudeal na your physical life. Wakati Yusufu na Mary walipozungumziwa na Mungu, wakaambiwa kwamba mtoto anatafutwa auawe, kwa hivyo torokeni na huyo mtoto. That's the book of Matthew chapter number 2 from verses number 16 to 19. Ili monitor your spirit, their spiritual life, na ikawasaidia kudeal na their physical life na waka escape. Amen. Mambo yote yanayotutendekea siku ya leo, yanayokupata siku ya leo, Bwana huwa ashatuonesha, na kama hajakuonesha alimuonesha mtu. Na wakati unapoona maono haya, lazima uwe mtu anayeomba kupangua mambo mabaya, na yale mazuri unamwambia Bwana yatende. Somebody shout amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Dream is a spiritual monitoring system which help us to deal with our physical life. Kijana ambaye anaitwa Yusufu aliota ndoto. The book of Genesis chapter number 35 or 39 from verses number 23. Akiwa angali kijana mdogo aliota ndoto, na ndoto zake zilimonita maisha yake ya miaka ijayo. Akiwa angali mdogo akajua miaka ijayo nitakuwa mtu mkubwa, miaka ijayo nitakuwa kiongozi, miaka inayokuja nitakuwa nyota katika ulimwengu. Na alikuwa na ufahamu huo tangia ujanani wake, na aliishi akijua ya kwamba atainamiwa na ndugu zake, atainamiwa na wazazi wake, atakuwa msaada kwa mataifa, atakuwa mwangaza, atakuwa sauti kwa kizazi chake. Alipata ufahamu kupitia ndoto. Akaenda akamwambia baba yake, nimeota ya kwamba jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Baba yake, maana alikuwa mfasiri wa ndoto, akamfahamisha kwamba inamaanisha mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia. Na Biblia inasema tangia siku ile ndugu zake walianza kusema na yeye vibaya, walimchukia, Wakamtenda vibaya, wakamdunisha, wakawaza kumuua kwa sababu ya maono aliyoona katika ndoto, kwa sababu ndoto zake zilifasiriwa ya kwamba siku zijazo atakuwa mkubwa katika nyumba ya kwao, na yeye ndiye aliyekuwa mdogo huko, namba ya mwisho, alizaliwa wa nyuma kabisa, lakini nyota yake ilikuwa ni kubwa sana, na akaishi akijua ya kwamba few years to come I'll be a breadwinner in the house of my father. I'll be the star. Na ni ombi langu jioni ya leo, Bwana akufunulie yatakayojiri miaka ijayo katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana akufunulie yatakayojiri kwa uzao wa tumbo lako. Akufunulie leo. Unaweza kuwa ni usher kanisani, unaweza kuwa umeajiriwa mahali, wewe ni maid, na Bwana akakufunulia miaka ijayo utakuwa queen, na ukakuwa aware ya kwamba miaka ijayo, licha kuwa leo wewe ni maid, lakini miaka 10 ijayo utakuwa minister. Kwa government ya leo ya Kenya, tuna watu ambao walikuwa maids, nowadays ni government spokesman, si ni kweli? Tuna watu ambao walikuwa wameajiriwa kufagia vyoo ya kanjo, but leo ni government officials. Na unapata ya kwamba Mungu anakufunulia. Alimfunulia Yusufu mapema akiwa angali kijana mdogo, na Yusufu akafahamu ya kwamba kuna miaka inayokuja mimi sitakuwa tu hivi. Alipitia michujo nyingi sana, alionewa, hata akafanywa maid, akafanywa kuwa mfanyakazi wa nyumba kwa Potifa, lakini alijua ya kwamba tuna maono Mungu alinionyesha nikiwa kijana, nitakuwa tegemeo kwa watu wengi. Na ni ombi langu Bwana akuwezeshe kuelewa ndoto zako, sema amina. Alafu akufunulie yatakaojiri kwa maisha yako. Somebody shout amen. Alipomfunulia Yusufu yatakaojiri, alielewa ni kwa nini, ama alielewa ni nini hasa ina happen katika maisha yake. Na tuna vitu ambavyo vinaweza kuhappen katika maisha yako na ukose kuelewa, kwa maana haujaelewa ndoto zako. Salimia mwenzako, mwambie jioni ya leo. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo, Bwana akuwezeshe kuelewa ndoto zako. Somebody shout amen. Sema amen. Your dream should reveal to you your fears and your hopes. Ndoto zako zinastahili zikufichulie matarajio yako, na yanastahili ya kufichulia vitu ambavyo unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. You should reveal your past and your future. Leo ukinielezea ndoto yako, takuelezea maisha yako. Sema amina. Ndoto yako lazima ikufunulie your future. Ndoto ya Yusufu ilimfunulia, ili reveal future yake. Na akajua the future, nitakuwa prime minister, nitakuwa nyota kwa mataifa. Ninaomba ndoto zako zikufichulie your future. Tuna wale ndoto zetu zinatufichulia tukihubiria umati, tukiimba mbele ya umati, na hata wewe mwenyewe sio mwimbaji. Amen. Ndoto yako ikakufunulia ukiwa unaenda na ndege, ukiwa umesimama mbele ya umati unahutubu, inakuonyesha your future.
is great. Somebody shout amen. Na ndoto yako lazima ifichue your future. Ukiwa hapa, mtu akwambie you are nothing, utawaambia no, I know whom I am. Amen. Saa zile wanakudhihaki, saa zile unapitishiwa mchujo, saa zile unatukanwa, saa zile unadharauliwa, hautakuwa na mashaka, maana unajua maono ambayo Mungu alikufunulia kuhusu future yako. Sema, Bwana Yesu, niwezeshe jioni ya leo kujua umuhimu wa ndoto, kujua umuhimu wa ndoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu hunena mara ya kwanza na hata mara ya pili katika maono ya usiku, katika usingizi. Na nitakupatia tu interpretation mbili, alafu tutaenda kuomba. Sema amina. Amen. Number one, unaota ukipanda mlima kwa ugumu sana. Kuna wale huota unapanda mlima, unateleza, unarudi reverse. The enemy is making you tail before you can survive. Unaota umepanda mlima na unarudi kwa nyuma. Adui anapanga akufanye kuwa mkia. Na wakati unapoota hivi, ni Mungu anakuambia kuna opposition, kuna adui anataka akufanye uwe wa mwisho. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na inakuanga hili jambo halijatendeka, so uko na nafasi ya kuomba na kuikanusha. Falling into a pit and unable to come out. Waota umeanguka kwa shimo, kwa kisima na huwezi ukatoka. The enemy has imprisoned you. Hiyo inakuonesha kwamba already adui asha kuweka gerezani na inahitaji Mungu aintervene ili utoke ndani ya hiyo kishimo. Wale unaota unaenda kuanguka kwa shimo, shetani huwa amepanga, adui amepanga kuweka gerezani. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unaweza ota hii ukiwa kitandani, ukaamka umepiga duru na ukamwambia thank you Jesus, asante Yesu, sikuwa kwa shimo, kumbe nilikuwa kitandani. Hiyo inakuwa alert, hiyo ni indicator inakuambia kuna hatari mbele. Unaamuka, unaomba, unamwambia Bwana, mpango aliopanga shetani, jina la Bwana Yesu barikiwe, wa kunimprison, kunitia gerezani, haitafanikiwa, ninatoka ndani. Nikuongezee nyingine alafu tuombe. Unaota documents zako zimeibwa katika ndoto. Very important. The enemy is trying to make you or to make them useless. Unaota your documents, your driving license, your ID, your certificates, title deed zimekuwa stolen in a dream. The enemy is trying to make them useless. Zisiwahi kufaidi. Na tuna wengi ambao wako na hizi documents za maana sana, haziwafaidi. Na mara nyingi hizi ndoto hutukia kabla mambo haya hayajatokea physically, yaani mambo yanatendeka rohoni ili yaje kiasili. Na Bwana anakujulisha kuna jambo baya linaenda kutukia. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kuelewa ndoto. Hapa tu najaribu kusaidiana kuelewa ndoto. Ukiota unapoteza very important documents and dream, adui anapanga kuyafanya kuwa useless katika maisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wale ambao tunaandika unasaidika sana. Ukiota umepoteza funguo ama umeibiwa funguo, keys stolen in a dream, there's a spiritual authority stolen. Waota umepoteza funguo ama zimeibwa, hiyo ni dhahiri ya kwamba mamlaka yako ya rohoni yameibwa ama yanapangwa kuibwa. Spiritual authority ni ile uwezo au mamlaka ya rohoni. Unaweza kuomba ikatendeka, unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kukanusha mambo mabaya na yakakanushika, na pia ukaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mema na yakatukia saa hiyo. Mamlaka ya roho, kunena kwa lugha, kuona maono, kuponya wagonjwa. This is a spiritual authority. Na wakati unapoona funguo zimeibwa katika ndoto ya usiku, jina la Bwana Yesu barikiwe. Unastahili kuomba na kumwambia Bwana, ninaomba mamlaka yangu ya roho yakarejeshwe na shetani asipate nafasi ya kuiba. Being shot with arrows or guns. Waota ukipigwa mshale au risasi. That shows affliction is on the way coming. A state of pain, suffering, distress is on the way coming. Waota wapigwa mishale, waota warushiwa risasi, yaonesha ya kwamba kuna hali ya uchungu, unaenda kupitia hali ya kuugua sana, na wastahili kuomba. Hapa tunapata sasa ufahamu wa kuelewa ndoto, maana wengi wetu mambo ambayo tumejikuta leo yanayotendeka kwa maisha yetu, kama tungalikuwa tunaelewa ndoto, hatungekuwa katika majuto tulio ndani leo. Are we together? Kama tungalikuwa tunaelewa ndoto, kuna huzuni uko ndani, kuna mahali umefiksiwa, ungaipangua kitambo kwa maombi. Naomba usimame kwa miguu yako, tufanye maombi kwa dakika hizi. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kuelewa ndoto zangu. Nisaidie jioni ya leo kuelewa ndoto zangu, ili maisha yangu yawe ya amani na mafanikio. Nyosha mikono yako juu kwa jina la Yesu. Say, in the name of Jesus. In the name of Jesus, every witchcraft activities pursuing my destiny, die now in the name of Jesus. Every satanic dream attached to my progress, die now. Make it a prayer in the name of Jesus Christ. Every satanic dream attached to your progress, attached to your health, attached to your ministry, attached to your salvation, attached to your future, command it to die now in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Razepa shapa kariba. Omba kabisa, mwambie Bwana, kila aina ya ndoto za kishetani iliyounganisha na maisha yangu, iliyounganisha na mafanikio yangu, ninaikanusha.